Hey, hey. Mnajua imebidi ni rewatch na nika rewatch na nika rewatch. Yaani nilikuwa natafuta nione hii gani, hii mchezo ya gani ilichezaje pale ndio ofisi nani Freddy akapata hii gani. Kumbe wakati Freddy alikuwa anaongea na Ndolo, alikuwa anamwambia cha kufanya. Agonge kale kalikuwa na bunduki, achukue bunduki akapitishia Freddy, Freddy naye akaanza kugonga, akaanza kugonga, akaanza kugonga. Eh? Eh! These people, hao watu hapa lazima ucheze na akili, walai. Kama wangekuwa DCI mwingine ama ofisa mwingine, walai hii game ni ngumu, inahitaji akili mtu wangu, akili. Ilibidi wakae maembe wasiwaonyesha hao ni nani. Kama angekuwa ofisa mwingine ni kujikojolea. Sio wote, sio mapolisi wote ama sio ma DCI wote ni wako na ujasiri. Bana wengine wakiona kikundi kama hicho wanazirai. But huyu Fred wetu huyu, DCI Fred, walai alizaliwa na hii kipawa. Alizaliwa na hii kipawa na akazaliwa na hii akili. Hey, this man, oh, God bless you, Freddy. God bless you, Senior Dev. The upcoming DCI. God bless you. Ndolo, God bless you. You attacked that man. Eh? That guy who had a gun. Na ukarushia Fred. Okay. Si rahisi. Eh? Sisi wapenzi watazamaji, si rahisi, tunaonea tu kwa video, lakini tufika pale one on one, hey, si rahisi my people. Unajua mimi nilikuwa na expect ati na mfalme, nilikuwa na kitu mfalme inakuja kwa kichwa. Naona wa mfalme amesurroundiwa na mapolisi officer, amesurroundiwa, yani yako na hey! Sikujua mfalme ni mtu mwenye hata hana kifua. Sikuwa najua. Sikuwa najua mfalme ni mtu mchafu chafu hivi. Sikuwa najua mfalme ni mtu mwenye ako na mjulisi ndogo. Eh? Yaani wewe unaenda kupea dem, unaenda kudinya dem ndio ukuje kutuongelesha matako wewe. Hii ni tabia gani? Eh? Udinyane alafu ukuje kutuongelesha. Hauna aibu wewe? Kumbe demu alikuwa anasikia utamu wa mwisho. We! Eh! Demu alikuwa anapewa kwa heri ya mwisho. Yaani demu amekufa na spams kwa mwili. We! Chineke. Ta, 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 ta. Kufa wewe. Na kale kenye kalipiga DCI Freddy teke ya mgongo. Ndio kale kenye kalitoroka na gani kwa maji, kakaingia kwa maji na gani, kadhani kameenda na gani na ikibaki kwa bot na masimu. Kakaingia kakaenda. Ako ndiko bado kanaponea kifo. Kalitoroka. Kalitoroka. Kaende kaokoke kabisa. Kameponea kifo mara mingi. Eh? God, thank you. Thank you. You are answering our prayers. Thank you, Lord. Ah! Eh? Hawa watu wamefanya kazi, my people. Hawa watu wamefanya kazi. Si rahisi vile unaona, si rahisi vile unafikiria. Ke. Vijana tu wadogo, hata mtu hajui maana ya spams ni nini, ndiye anabeba kifua, hata kifua ni kama ya kinyonga, anakuja. Nonsense. You think we are kids? We are not kids. Sisi ni wazee wa mtaa bana, tuheshimuni. Hey, tuwezi lilia nyinyi machozi. Machozi zetu ni za mamba wo. Hey. Hey, we can brag now because Jared is there. I can see the next episode, Baba Dev in the house. Sasa naona episode inafuata wanasema waliona Bravo na Charles kama wamebeba Baba Dev kwa mgongo. Unajua hapo hatutaenda kama maembe vile tumeenda kwa hawa. Hawa ni watoto bado wanatoka makamasi kwa.
Bado wanatoka makamasi. So kwa hao, kwa ina Bravo na Charles, hao hatuwezi enda hivyo malenge malenge hapa mpaka tujipange. Hao ni kulia bunde mbali, hao ni kuseti, eh? Kujiseti vizuri. Ta, ta. Utabaki na ule mwenye ako weak. Bravo akianguka, Charles anguke, tushike huyu mwenye alikuwa anatembea na Bravo. Wallahi sisi we are gone and we are done. Hey. We are gone and we are done. God, make a way. Let these people be strong. Let Senior Dave, Officer Fred, and Ndolo be strong. Give them energy, Lord. Give them energy. I pray to them. Give them energy. Wadili na hao wenye wamebaki. Tukimaliza Bravo, tumalize Charles. Alafu tuone vile tunaweza shika huyu mwenye anatembeanga na Bravo, huyu gaidi mwenye anatembea na Bravo, huyu mfupi. Na Ndolo amshike hivi. Hao wengine waangushwe. Bravo na Charles waangushwe. We are gone. We are finished the mission. Si Mungu atende kitu tena. God, do something again. Oh. Do something again. Wapeleke hospitali, turudie msichana wa kazi, tukuje kumtafuta. Wakati tunarudi msichana wa kazi, tukue tunawamaliza. Tuwamalize. Mungu tupee tu nguvu na akili tena. Eh? Tuwamalize, tuangushe. Tutakuwa tumemaliza hiyo kitu. Na turudi back to Nairobi. Tuende tufyeke ile msitu. Maana kuna wenye wanaweza anza kuja tena revenge. Tuende tumalize akina Jeff. Hatutaki tukirudi kwa ofisi tena mtu kama wagaidi, ati mtu gaidi anarudi kuja kwa ofisi tena. No. Hey, people, bye bye. Kama wewe ni mgeni, subscribe. Welcome to NELLY TV Updates. Subscribe. Bye bye.